Kile kitabu cha Mathayo 26 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaacha wanafunzi wake, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubishwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu walikusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, usiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Naye Yesu alipokuwa Bethania, nyumba ya Simioni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa akamkaribia, akasimama, akainamisha kichwa chake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana Mariamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini. Yesu akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu Mariamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambia, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Haleluya. Baba Mungu, libarikiwe neno lako. Zungumza nasi, tunatamani kukusikia wakati huu, katika jina la Yesu. Haleluya. Tunamuona Yesu Kristo jinsi ambavyo alivyokuwa akitamka juu ya wanafunzi wake na kuwaeleza mambo ambayo yatatokea baadaye. Lakini wanafunzi hawakuelewa kama mimi na wewe ambavyo hatukuelewa. Ila ashukuriwe Mungu, baada ya tukio ndipo walipoelewa maana ya maneno aliyokuwa akiyatamka. Haleluya. Na sisi leo tunajifunza jambo. Kwa nini natamka maneno haya au maandiko haya? Ni kwa sababu ulikuwa ni wakati kama huu huu ambapo Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake habari hizi hizi. Haleluya. Kwa hiyo tunaposikia matamshi haya, ni Kristo anazungumza na sisi leo. Anatuambia jinsi ambavyo anavyokwenda kufanyika mwili wake adhabu kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya. Anakwenda kutuokoa kutoka kwenye mgandamizo, kwenye dhambi zetu, kwenye mateso tunayopitia, kwenye hali ngumu ambazo tulizonazo. Yesu anazungumza na maisha yetu leo tulio hai. Hazungumzi na wafu, anazungumza na watu waliomkimbilia. Anazungumza na watu wanaomtafuta kila siku.
Anazungumza na watu ambao hawalali usiku na mchana wakitamani kusikia jambo moja kutoka kwa Kristo. Na jambo moja analotuasi leo kabla ya kifo chake, anasema baada ya siku mbili nitakufa. Lakini wanafunzi hawakuelewa jinsi mithali ambazo alikuwa akizungumza kwamba mwana wa Adamu atatwaliwa kutoka kwenu. Haleluya. Kwa hiyo tunaanza kupata taarifa leo. Naamini kabisa kuna kitu cha tofauti kitaingia kwenye maisha yako na kutambua ya kwamba Kristo kabla ya kufa aliniandaa kwamba nisije nikatenda dhambi, kwa sababu dhambi alishazichukua yeye. Ni wewe mwenyewe tu kujilegeza na kujiachia dhambi ikuweze, lakini tayari Kristo alishachukua dhambi zetu zote. Adhabu yetu yeye alishaibeba. Alichukua sikitiko lako, adhabu ya maumivu yako ndani yeye alishaibeba. Tunasikitika kwa sababu tunaishi kwenye mwili, lakini ashukuriwe Mungu anayetamka juu ya habari zetu leo. Haleluya. Kwa hiyo kila hatua Yesu aliyokuwa akifanya alikuwa anatuasa kwamba kuna dhambi mbele ya kila tukio. Kwa hiyo kila tukio halijatokea, anza kujua ninapotoka nyumbani kwangu kuelekea mahali kuna dhambi inaweza ikatokea, inabidi niishinde. Nitashindaje? Ni kwa kujitambua na kuelewa ninaweza kushinda hii dhambi iwapo tu nitamkubali Kristo aongoze maisha yangu, aongoze njia zangu, nitembee naye kila mahali, ili chochote kinachokuja kwangu kiogope, kipate utiisho. Huwezi kumbeba Yesu alafu mtu mwingine mwenye nguvu akaja kumshinda Yesu, haiwezekani. Mwenye nguvu ni Yesu peke yake. Haleluya. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu sana kwenye maisha yetu leo. Natafuta jinsi ya kuingia kuhusu haya maandiko. Wakati mwanamke Yesu alipomaliza kuongea tu, akaingia kwenye nyumba ya Simioni mkoma, Biblia inavyoeleza. Alipofika pale, Biblia inasema wakati wamekaa chakulani, wanakula vitu vimeandaliwa vizuri vizuri, akatokea mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa ni mwenye dhambi, alikuwa ni mwanamke tishio mjini. Kumbe mtu mwenye dhambi, Mama Veda, anajulikana, kwa sababu dhambi inamsababisha mtu kumtenga na Mungu. Dhambi ilisababisha Adamu atoke kwenye uwepo wa Mungu na kujificha, mpaka Mungu anauliza, uko wapi Adamu? Anasema nimejificha. Mpaka Mungu anashtuka, kwa nini umejificha? Anasema niko uchi. Kumbe dhambi inamsababisha mwanadamu kuwa uchi. Haleluya. Niko uchi. Mungu anaanza kumuuliza, umeacha maagizo yangu, hukuitii sauti yangu, umekula wewe lile tunda nililokuambia usilile. Haleluya. Tunahitaji Mungu atuvishe upya. Ndio maana damu yake iliponena kwenye maisha yetu mema, ili tusababisha sisi leo tunapita kiwepesi sana. Ibidi Mungu amfunike Adamu ule uchi. Ina maana Mungu alifunika ile dhambi ya Adamu. Kwa hiyo kila tunapotenda dhambi ni tuko uchi. Ndio maana huyu mwanamke alipomwendea Yesu, Biblia inasema yule mwanamke kitu alichofanya, alichukua marihamu ambayo ni ya thamani kubwa sana. Haleluya.
watu waliokaa kwenye ile meza, matajiri, washtuke kwamba hii Mariamu ya thamani kiasi hichi, huyu mwanamke laiti kama angejua angeiuza kwa bei ya thamani sana. Haleluya. Unapokuwa na Yesu, haijalishi dhambi ulizonazo. Mwanamke akagundua njia ya kusamehewa dhambi zangu iko kwenye kutoa kwa Kristo tu. Alijitoa mwenyewe, akafika kwenye madhabahu, akampaka Yesu ile Mariamu ya thamani, akauvua utu wake kabisa. Hakujali umati wa watu, hakujali huyu ni nani aliyo karibu naye. Yeye alivunja utaratibu, akaingia kwa Yesu. Biblia inasema akampaka Yesu ile Mariamu mpaka watu walishtuka. Kumbe toba inaweza ikashtua watu. Badiliko lako linajulikana tu. Haleluya. Alipompaka Yesu, akamfuta Yesu kwa nywele zake, machozi yaliyokuwa yakidondoka, ile toba ya ndani ilimshtua Yesu mpaka Yesu akasema habari za mwanamke huyu zitahubiriwa mpaka ulimwengu utakapoisha, kwa sababu amefanya tendo kubwa sana, kukubali kushuka, kukubali kuacha vyote, kukubali kuacha zinaa, kukubali kuacha fedha, akaamua kunifata akiwa na mali yake, akuiona ya thamani, akaivunja, akasema mali si kitu kwangu tena. Ho! Haleluya. Yuko mwanamke mmoja Bwana anamhitaji. Yuko mwanaume mmoja Mungu anakuhitaji. Chochote ulichonacho amini ya kwamba ni Mungu amekupa. Ukimpa yeye pata vyote. Haleluya. Kapasua mwanamke akalia kwenye miguu ya Yesu. Yesu akasema, nilikuwa pamoja nanyi, hamkunifanyia haya, lakini huyu mwanamke amenipaka mafuta kwa ajili ya maziko yangu. Haleluya. Tunahitaji kuwa karibu na Mungu ili Mungu awe karibu nasi. Haleluya. Ni nzuri. Na Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simioni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marihamu ya thamani kubwa alinikaribia, akamimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marihamu hii ingeweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyomtendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Haleluya. Maana kwa kunimwagia mwili wangu Mariamu hiyo ametenda hayo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambia, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Haleluya. Mstari wa 14. Wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskarioti akamwendea mkuu wa makuhani akasema, ni nini mnachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo Akawa akitafuta nafasi apate. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ule Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Mtu huyo ni wewe katika jina la Yesu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyomwagiza, wakaandaa Pasaka. Basi ilipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale tinashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Haleluya. Naomba mtu huyo asiwe ni wewe. Haleluya. Yesu baada ya maandalio ya Pasaka, wakati wamekaa kwenye ile nyumba wakiwa wanakula chakulani, Yesu akaanza kuwaeleza ya kwamba katikati yenu kuna mtu atanisaliti. Hata leo wako wasaliti nyumbani mwa Bwana. Hata leo wako wasaliti wanaosaliti juu ya ndoa yako. Hata leo wako wasaliti waliosaliti nyumba yako, kiwanja chako. Lakini ashukuriwe Kristo, maana anakwenda kumfunua yule msaliti. Haleluya. Utamuona waziwazi. Hey. Akasema, mmoja wenu atanisaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, nimefika hapo. Adamu, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aende zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu huyo kama asingelizaliwa. Ole wa mtu. Yesu aongei na Yuda tena, anaongea na Yuda wa leo. Anasema ole wake mtu yule atakayenisaliti, maana ni heri asingezaliwa mtu huyo. Dhambi inatutenga na Mungu. Dhambi inatutenga na uwepo wake. Dhambi inatusababisha kuwa tunajificha. Lakini ashukuriwe Mungu, leo anapotuelekeza haya, anatuambia ya kwamba tusije tukamsaliti Yesu. Sasa waza kama wewe humkubali Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, wewe ni msaliti. Haleluya. Kwa sababu amesema kupitia andiko, ole wake yeye atakayenisaliti, ni aheri asingelizaliwa. Ina maana kuna adhabu ya mtu ambaye anayemsaliti Kristo. Wewe ambaye unajificha, unafikiri unatenda dhambi kwa siri, Mungu anaona, Mungu anajua, Mungu anasikia. Tulisoma maandiko na maandiko, Mungu anatuonesha kwamba pamoja na unaloliwaza, liwe zuri au liwe baya, Mungu anakuwepo katikati yenu, anasikia. Unawaza kwa siri, lakini Mungu aliye sirini anaona. Alimuona Yuda kabla ya tukio, akaanza kuambia ya kwamba katikati yetu yuko msaliti. Naomba Mungu kwenye maisha yako usiwe na msaliti kabisa. Wasaliti ni watu wabaya sana, wanakula hatima za watu, Wanarudisha watu nyuma. Wasaliti wanasababisha kukufanya wewe udhoofike. Lakini neno la Mungu linapotuasa, mwambie Bwana, niepushe na wasaliti kwenye maisha yangu. Walikula mikate pamoja, lakini katikati alikuwepo msaliti. Walimuona Yesu akiponya, lakini kumbe katikati kulikuwa na msaliti. Uliwasaidia watu mali, uliwasaidia watu fedha. Kuna watu leo wanaandika kwa peni nzuri, wanasaini ni kwa ajili yako, lakini hawakukumbuki. Mwambie Bwana, nisaidie nisiwe msaliti. Wasaliti wanatesa. Haleluya. Msaliti anaweza akawa mtu wa karibu na wewe, anayejua siri zako. Waswahili wanasema kikulacho kiko nguoni. Hawakukosea. Jua yule unayemwamini, yule unayemwangalia kwa macho yako ya thamani, anaweza akakusaliti. Yule anayesema I love you anaweza akakugeuka wakati wowote. Lakini Kristo Yesu anasema mimi ni ndani yenu na Baba yangu tutafanya makao ndani yenu. Mimi ndimi huyo mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Huyo ndiye Mungu wa kweli tunaotakiwa tumwabudu. Hayuko mbali, tunaye. Ndio huyu anayenena habari zake, tunaye. Haleluya. Unatafuta kumwona Yesu ni mtu wa jinsi gani? Kumbe Yesu ndio huyu aliyekuwa anaongea habari zake. Unamtafuta wapi? Anasema nilikuwepo nanyi hekaluni siku zote, lakini msinijue. Haleluya. Yesu ndio huyu anayehubiriwa leo. Utamu wake hauishi. Ukimkubali utaenjoy. Watoto wako hawatawezwa, ndoa yako haitawezwa, biashara yako haitawezwa, afya yako haitaguswa, moyo wako hautaonewa, kwa sababu tayari Mungu ameshazungumza na sisi kwamba linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Haleluya. Uzima uko kwenye moyo. Tunatembea kumbe uzima wetu tunao. Unatafuta uzima kwa dokta, wakati wa depression ulitafuta mwenyewe, maumivu ya ndani ulitafuta mwenyewe. Linda moyo wako, maana yake weka ulinzi. Alindaye nyumba afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya nini? Kazi bure. Hiyo nyumba yako nani anailinda? Moyo wako unalindwa na nani? Hatua zako zinaongozwa na nani? Ndio maana watu ni rahisi kwenda upotevuni, ni rahisi kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu hauna ulinzi. Ni rahisi sana kwenda kwenye mila kutambika, hiyo hela huwa inapatikana kirahisi sana. Yaani hata kama kutoka hapa kwenda Sumbawanga hunaga hela, lakini hela ya kufuata mitambiko utaipata. Hela ya kutafuta mganga wa kienyeji utaipata. Naomba Mungu ukose hizo pesa kama ulivyohangaika, lakini leo umefika, utampata Yesu mzima mzima. Haya maumivu ulionao yataondoka leo kwa jina la Yesu. Maana tunaye shujaa, Simba wa kabila la Yuda, yeye aliyesema imekwisha pale msalabani, alitukomboa kutoka mautini, akatuleta kwenye uzima, tena uzima wa milele. Haleluya.
Walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Haleluya. Huu ndio mwili wangu. Adamu utanisomea 27. Haleluya. Yesu wakati wamekaa wanakula, wako jioni wamezunguka meza na Yesu akiwa katikati yao. Wakati wanakula, Biblia inasema Yesu akachukua mkate akashukuru.
Yes.
Hakuomba, alimshukuru Mungu, akaumega ule mkate, akawagaia, akawagaia, akasema huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Yes. Yes.
Alikuwa akizungumza juu ya tukio ambalo linatokea kesho, ya kwamba leo ninawapa hii kama ahadi yangu kwa Baba, ya kwamba atakaye kula huu mwili, mimi na Baba tutakaa ndani yake.
Yes.
Hakuna chochote kitawaweza, kwa sababu umekubali kula mwili wangu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawagaia kila mmoja portion yake. Ndivyo ilivyo leo katika jina la Yesu. Ndio maana neno la Mungu likihubiriwa hapa, likahubiriwa kule, likahubiriwa kule, hata neno ni hilo hilo, lakini lina ladha. Haleluya, halijawahi kuchuja.
Amen. Yes.
Ulao mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ndiye atakuwa na uzima wa milele. Ehe.
Mstari wa 27. Akakitwaa kikombe akashukuru.
Baada ya kuwapa mkate, akachukua kitendo cha imani, akachukua divai, akashukuru,
Amen. Yes. Amen.
kwa sababu maombi tayari ameshafanya. Yeye alikuwa anashukuru ya kwamba Mungu, ninashukuru kwa ajili ya hawa watu ambao leo wamesikia neno langu, ambao leo wamekubali kunywa kikombe nilichonywea mimi.
Yes. Amen.
Ehe.
Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki,
Kunywa kikombe hichi ambacho nimekinywa mimi. Ehe.
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Hii ndiyo damu yangu ya agano. Hakuna agano lingine.
Oh.
Agano limefanyika kupitia damu ya Yesu. Maana ya kuapa ni kwamba ametukabidhi. Hilo agano linaendelea kwenye maisha yako hata leo, vizazi na vizazi.
Amina. Amen. Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Sio kwa ajili ya mmoja.
Yes.
Hili agano litakuwa ni ukumbusho kwa ajili ya dhambi.
Amen.
Rudia.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
Hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
inayomwagika kwa ajili ya wengi. Ukumbuke ni damu ambayo anawamiminia watu wanywe, alafu anasema itakayomwagika kwa ajili ya wengi
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
Asante Yesu.
Leo tunaweza kushinda kwa sababu ya damu ya Yesu ambaye alitugaia tumekunywa.
Yes. Yes, Lord.
Hauna dhambi wewe. Haleluya. Muombe Mungu akusaidie sana. Ni siku nzuri sana. Ehe.
Mstari wa 29. Lakini nawaambieni,
Lakini nawaambieni,
Sitakunywa kabisa tangu sasa.
Anakuambia wewe na mimi, hata kunywa tena tangu nilipowapa hiyo damu.
Sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Haleluya.
Amen.
Sitanywea tena hichi kikombe.
Yes, amen.
Mpaka siku ile ambayo tutakunywa pamoja kwenye ufalme wa Baba yangu, ambaye nitakapotwaliwa kwenda kwa Baba yenu ambaye ni Baba yangu, huko ndiko ambako tutakutana tena.
Yeah. Amen.
Lakini sasa kwa sababu ya damu hii ya agano ambalo nimewapa, kutakuwa na ondoleo la dhambi.
Yes.
Ndio maana leo unaweza ukatubu. Huna haja ya kutubu kwa mtu. Huna haja ya kumwambia mtu dhambi zako kabisa. Huna haja.
Yes.
Unaingia chumba chako cha ndani, unapiga magoti, unamwambia wewe Mungu unayeona sirini, ni kweli nimekukosea, nimefanya dhambi, nimefanya makosa, ni rehemu, nisamehe.
Yes. Yes.
Ukimaanisha yeye ni mwingi wa rehema, anasamehe kupitia damu yake.
Yes.
Wewe leo unaingia patakatifu pa patakatifu kwa miguu yako.
Ne.
Huna haja ya kumwambia mzee Veda. Madhabahu ni sehemu sahihi ya kuleta sadaka yako kwa Bwana.
Amen. Amen.
Leo hakuna kuhani atakayemwekea yule kondoo au ng'ombe ambaye atachukua dhambi zako tena. Kristo tayari amekwisha kufanyika kuwa mwana-kondoo aondoaye dhambi ya ulimwengu.
Ne.
Unaweza kuingia patakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitusaidia.
Amen.
Ninauona uthamani.
Amen.
Ametulipia gharama.
Oh, asante Bwana.
Ametusaidia sana.
Ah.
Leo tungesweti sana. Mpaka kufika pale alipo ni gharama. Lakini alikubali kuua mwana kondoo na kumvika Adamu vazi kwa sababu ya kufunika aibu ya dhambi. Ashukuriwe Mungu mwenye enzi yote kwa kutufichia dhambi zote.
Yes, amen.
Leo tungekuwa tunachinja wanyama kwa sababu ya ondoleo la dhambi, lakini tayari alishafanyika mnyama kwa ajili yetu.
Yes.
Alichukua adhabu yako yote. Wacha tuache na kesho. Ehe.
Amen. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Ehe.
Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Eh.
Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu.
Ehe. Yesu akasema, ninyi nyote usiku huu mtachukizwa kwa ajili yangu. Maana ndiko anakochukua zile dhambi za Yohana, za Yuda, za Mathayo, za Magdalena, za Doto, za mzee Veda hapa, za mzee hapa, za wote anazichukua. Mtachukizwa kwa ajili yangu. Ehe.
Nasema, kwa maana mtachukizwa kwa ajili yangu, kwa maana imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Ehe.
Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Petro akajibu akamwambia,
Petro akajibu akamwambia,
wajapochukizwa wote kwa ajili yako,
wote wakichukizwa kwa ajili yako,
mimi sitachukizwa kamwe.
mimi sitachukizwa kamwe.
Yesu akamwambia, amin nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu.
Haleluya. Yesu alijua, aliona kile ambacho kitatokea kwa ajili yako. Alijua. Ndio maana akamwambia, leo hii mtachukizwa nyote kwa ajili yangu, lakini jihadharini na hiyo. Ndio maana aliwapeleka kwenye mlima ili waombe, maana alijua mjaribu yuko karibu, na mmojawapo tayari ameshachomoka kwa siri. Alijua. Maisha yetu leo, mwamini Mungu peke yake.
Amen.
Yeye ni mtu wa karibu sana. Ukimwamini mwanadamu, huyo ni mtu tu, anaweza kuwa kitu wakati wowote, lakini Mungu hawezi kukuacha. Yule aliyekuwa mbeba mkoba wa fedha akamsaliti, akakimbia kinyume nyume, akamwambia hata Petro ya kwamba wewe leo hii utanikana tu, kwa sababu tayari alishasema mtachukizwa kwa ajili yangu. Petro akakana, akasema haiwezekani, mimi niko tayari kwa lolote. Umuone mme wako au mke wako ameshikiwa kisu, anataka kuuliwa, hebu niambie, waza tu kwenye ulimwengu wa kawaida, wala sio kwenda mbinguni au mbali sana, si utakimbia? Na wapenda wa mama, kwa sababu yani yuko razi aone mtoto wake anachomwa hivi, anaweza akasema mwache huyu mtoto unichome mimi, kwa sababu ya ule uzazi. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana huyu mama Biblia inasema atakumbukwa, kwa sababu mwanamke yuko tayari kwa lolote.
Yes.
Na pia hapo Mungu alikuwa anazungumza juu ya kanisa, kwa sababu kanisa ni bibi harusi. Wewe ndio yule mwanamke aliyetajwa kwenye Biblia. Haleluya.
Amen.
Hatutakuwa tayari jina la Mungu wetu liaibishwe, kwa sababu tayari alishaaibishwa kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumalizie hapo.
Petro akamwambia,
Petro akamwambia,
ijaponipasa kufa nawe,
hata ikipaswa nife na wewe,
sitakukana kamwe.
sitakukana kamwe.
Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Na wanafunzi wote wakakiri, kwa sababu hawakuelewa. Wakasema hata sisi tuko tayari. Nikimuuliza Adamu na Mose, wakati wanamuona baba wamemshika huku na huku, anampeleka hospitali, je, yale maumivu alikuwa wako tayari kuyabeba? Mi mwenyewe nilikuwa namuona pale akiwekewa vile vitu vya shoti za umeme, alivyokuwa akilia. Mi mwenyewe ni huzuni iliniingia, lakini nikawaza hivi, akisema sasa hivi nipewe dakika 2 nichukue, naweza kukataa. Haleluya. Sio maumivu, ni maumivu makali. Sasa waza Yesu alivyokuwa anaona kitu kinachotokea baadaye. Ndio maana kwa huzuni Biblia inasema aliomba sana, hakuomba kawaida. Wewe leo unapita kwenye hali ngumu, unashindwa hata kuomba. Ni kweli kabisa, kuna wakati unafika mambo yanazidi, hata maombi yako yanashindikana mbele za Bwana, unabaki kulalamika tu, kama vile mtumishi wa Mungu Habakuki alivyolalamika. Lakini siku hiyo Mungu alimsikia hivyo hivyo kwenye kulalamika. Hali ulionayo Yesu alipita, lakini aliomba.
Amen.
Biblia inasema alishuka malaika kamtia nguvu.
Amen.
Katika maumivu hayo hayo atashuka Mungu mwenyewe atakutia nguvu.
Yes.
Huyu ndiye Mungu anayekutia nguvu mama. Haleluya.
Amen.
Wewe leo utaondoka ukiwa mzima, utaondoka na ushindi.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika yale maumivu malaika alishuka. Mwite Mungu katika shida yako.
Yes.
Mwambie Mungu, mwanadamu hakusaidii kitu.
Yes.
Sana sana umetoka tu kumwambia, simu imeshapigwa. Haleluya.
Amen.
Tuko mbele za Bwana.
Amen.
Umekuja hapa, tunajua uko na shida. Mahali hapa mwamini Mungu.
Amen.
Huyu tunaenena habari zake ndio huyo anaenda kufanya kwako uzima.
Amina.
Huyu tunaenena habari zake ndio anaenda kukupa nguvu isiyo ya kawaida.
Yes.
Huyu tunayenena habari zake ndio huyu anaenda kukushindia.
Amen.
Huyu ndiye yule, hakuna mwingine.
Yes.
Ukisimama anasema utauona wokovu wa Bwana. Mwamini Mungu.
Amen.
Shida unayopitia, mateso unayopitia, adha unayopitia, ndoa inayokusumbua, mateso yoyote, Mungu peke yake anaweza kuondoa. Sijaona kitu mtu ambaye ana HIV utamwambia shoga yako ataiondoa HIV? Haiwezekani. Utamweleza daktari, utaenda kwa madaktari hata kama una hela kiasi gani, wakusanye wazunguke duara na wewe katikati, waambie mimi nina HIV, hawawezi kukusaidia. Bali yuko mwanaume mmoja ambaye alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Yes. Amen.
Akiingia maishani mwako huyo anaondoa HIV.
Amen.
Akiingia maishani mwako kansa inakimbia.
Yes. Amen.
Akiingia maishani mwako ndoa iliyokuwa na shida inakwenda kurudishwa.
Amen.
Akiingia maishani mwako kila mtikisiko kwenye moyo wako unaenda kurudi tena.
Amen.
Baada ya kumtambua kwamba peke yako unaweza kunipa jibu.
Amen.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Tangu umekuwa mdogo mpaka umekuwa mkubwa, hauna msaada, umekuwa zaidi maskini tu. Sasa leo yuko tajiri wa matajiri.
Amen.
Ukimjua yeye, pesa itakuwa si kitu kwako.
Yes.
Hata Yuda aliyemsaliti Yesu, mzee Veda, wakati Yesu anasulubiwa, Yuda aliteseka kwa ajili ya zile fedha, akazirudisha.
Mm.
Akatambua hakuna uthamani ulioko kwenye pesa, bali thamani ni damu ya Yesu peke yake ambayo iliondoa dhambi.
Yes.
Dhambi ndizo zinatuweka chini kwenye maumivu. Dhambi ndio zinaleta magonjwa. Dhambi ndio zinakupa wewe maumivu. Mtu ambaye amesimama kwenye haki huwezi kumkuta anaugua. Hawa wazee tangu wako kwenye hii madhabahu, waulize lini wamelazwa. Mimi nawafuatilia sana. Waulize lini wamepungukiwa hawa wote wachungaji, wainjilisti wanao ibada za katikati wapo, kwenye ibada kuu wapo, sehemu yoyote kukiwa na tukio wapo. Hawa waulize, hawajawahi kupungukiwa. Zaidi ya yote wanamuona Bwana kila leo akiwauisha.
Amen.
Hawa wazee wazeeki tena, hapo ndio wamekomea.
Amen.
Wana nguvu isiyo ya kawaida.
Amen.
Walikuja hawawezi kupanda kilima, saizi wanaenda na kurudi, hawaiti bajaji tena, kwa sababu mwenye nguvu ameingia maishani mwao. Leo juu sana, hawaogopi.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Vijana wa mahali hapa wanaolala kwenye madhabahu, msifikiri siwafuatilii. Hawa hapo akina nani? Gabrieli,
Zakaria.
Zakaria, wote hakuna anayeugua ovyo. Wako kwenye uwepo wa Mungu.
Yes.
Uwepo wa Mungu kazi yake ni kufukuza giza.
Amen.
Sasa giza gani litawaweza?
Hakuna.
Saa zote wako kwenye uwepo wa Bwana.
Yes.
Heri kukaa nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Daudi akasema nyumbani mwa Bwana kuna uzima, nyumbani mwa Bwana kuna ukombozi, nyumbani mwa Bwana kuna ushindi, nyumbani mwa Bwana kuna ushuhuda, nyumbani mwa Bwana.
Yeah. Yeah.
Nalifurahi aliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Sifikiri ni mzaa. Wakati Daudi anacheza kwa Bwana, hata nguo zikaanguka, haikuwa kawaida.
Amen.
Biblia inasema mkewe akiwa juu anamchungulia, akaona Daudi nguo zimeachia, akacheka. Wakati anacheka, uwepo wa Mungu ulimwona. Daudi alipofika nyumbani mwake akamwambia, kwa kuwa umecheka. Yule mwanamke alikuwa tasa. Muombe Mungu aondoe hiyo dhambi ya kucheka watumishi wa Mungu wakiwa kwenye uwepo wa Mungu.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Kuna utasa unaweza kuingia kwenye maisha yako. Utasa sio lazima wa uzazi. Yawezekana utasa unaokutesa ni hiyo nguvu za giza, magonjwa, kudharaulika, kukosa kazi. Waone wale walialia tu, waone wale wanajidai wana Mungu. Na kuambia uwe makini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.